Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Ni siku nyingine ambayo tunaendelea na darasa yetu ya mabadi'ul Fiqhiyah katika madhehebu ya Imamu Ash-Shafi'i. Jana tulimaliza kuelezea damu zinazompata mwanamke. Leo insha Allah taala tutakuwa katika ukurasa wa 24, ma yahrumu ala almuhdithi hadathan asghar. Maandishi kama yamepauka pauka hivi. Ma yahrumu ala almuhdithi hadathan asghar, mambo ambayo ni haramu kuyafanya mtu mwenye hadathi ndogo. Mtu mwenye hadathi ndogo ni mtu asiyekuwa na udhu, ndio inaitwa hadathi ndogo. Hadathi kubwa ni mtu mwenye janaba, hedhi na nifasi, hao wanaitwa wana hadathi kubwa. Mtu akiwa na janaba, akiwa na hedhi, akiwa na nifasi, hii ni hadathi kubwa. Lakini kukosa udhu tu, hiyo inaitwa hadathi ndogo. Kwa hiyo mambo ambayo ni haramu kuyafanya mtu ambaye hana udhu. Kisha kariri huko nyuma ndatusha yasema, lakini anarudia ili yapate kukaa kichwani. Anasema jambo la kwanza, as-sala. Ni haramu kwa mtu asiyekuwa na udhu kuswali. Yaani wewe unajijua kwamba udhu huna, alafu ukaingia kuswali, ni haramu, huruhusiwi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, watawafu, na kutufu kwenye Alkaaba, kwa sababu atawafu bimathabati sala, kutufu ni kama kuswali. Ghairu annahu yubahu fihi alkalam, tofauti tu ni kwamba wakati unatufu unaweza kuongea, wakati unaswali huwezi kuongea. Kwa hiyo mtu anapokwenda msikiti wa Maka, kafika mara ya kwanza pale haswali tahiyatul masjid, yeye akifika ataanza kutufu. Kule kutufu ndio tahiyatul masjid yake. Kwa hiyo mtu asiyekuwa na udhu haruhusiwi kuswali, jambo la kwanza, swala yoyote ile, hiyo ya faradhi au ya sunna. Lakini jambo la pili, haruhusiwi kutufu katika Al-Kaaba. Na jambo la tatu, wa masul mushafi wa hamluhu, na kugusa msahafu au juzuu na kuubeba. Mtu ambaye hana udhu haruhusiwi kugusa msahafu au juzuu au kuubeba kwenye chombo. Yaani mfano msahafu uko kwenye mfuko au uko kwenye begi, na wewe unajua kwamba huna udhu, usibebe lile begi. Masul mushafi wa hamluhu, kuugusa msahafu na kuubeba. Kwa hiyo ni sawasawa huo msahafu au juzuu moja moja, ni haramu kufanya hivyo kwa mtu ambaye hana udhu. Wewe ukiona unataka kushika msahafu, Kachukue udhu kwanza. Unaona kwamba mzigo uliobeba una msahafu ndani yake na unataka kuubeba, una haja ya kuubeba, kachukue udhu kwanza. Kwa sababu huwezi kusema mimi nataka kuutoa, labda umwite mtu mwenye udhu ndio afanye nini? Autoe. Lakini wewe na mwenzio ambaye hamna udhu hamruhusiwi kugusa msahafu. Hii ni tofauti na kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani anasoma hata mtu ambaye hana udhu. Kwa mfano mtu hana udhu, alafu msahafu ndio huu hapa, yeye hajaugusa, anaruhusiwa kusoma, au kama kahifadhi anaruhusiwa kusoma, hana udhu. Kilicho haramu hapa ni kugusa. Kugusa hairuhusiwi, lakini kusoma mtu anasoma ala dhahri alghaib, kama amehifadhi mtu anasoma, au kuna mtu anamfungulia zile kurasa, akimaliza kurasa hii kuna mtu anamfungulia yeye agusi, anaweza kufanya hivyo, lakini asichukue kijiti au kidole wakati yeye hana udhu, isipokuwa katika hali za dharura mtu anaweza akabeba msahafu wakati hana udhu. Wewe umetoka safari, kwenye begi lako kuna msahafu na huna udhu, utasema watu wa basi nisubirini kwanza nikachukua udhu ndio nichukue begi langu? La, kwenye hali za dharura utabeba. Au wewe huna udhu lakini mtoto kakojoa mkojo unataka kukaribia msahafu, utautoa ule msahafu hata kama huna udhu. Au msahafu unataka kuungua, utautoa hata kama huna udhu. Au kauchukua mtu kafiri msahafu anataka kuukojolea au kuukanyaga, pale utauchukua hata kama huna udhu. Sasa katika hali kama hizi mtu anaweza akachukua kwa sababu hakusudii hali ya kawaida. Hii ni hali ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo hayo mambo matatu ni haramu kuyafanya mtu asiyekuwa na udhu. Ni haramu kuswali swala yoyote ile, iwe ni swala ya faradhi au swala ya sunna au swala ya jeneza, haswali mtu asiyekuwa na udhu. Pili ni tawafu, hafanyi tawafu mtu asiyekuwa na udhu. Na tatu, hagusi msahafu au juzuu mtu asiyekuwa na udhu. Ma yahrumu ala aljunub, mambo ambayo ni haramu kwa mtu mwenye janaba. Shekhe ameanza na mtu aliyekosa udhu ambao sio mkubwa, alafu anakuja kwenye janaba. Mambo gani ni haramu kwa mtu mwenye janaba? Mtu ambaye hajakoga bado janaba, ana janaba lake, ni yapi ambayo ni haramu? Shekhe anasema ni haramu as-sala, swala kama yule asiyekuwa na udhu ni haramu kuswali. Mtu mwenye janaba na mtu asiyekuwa na udhu, hawa wote wawili hawaruhusiwi kuswali. Watawafu, na kutufu, kama ilivyokuwa mtu hana udhu na mtu mwenye janaba haruhusiwi vile vile kutufu. Wa masul mushafi wa hamluhu, na kubeba msahafu na kuushika, kama mtu ambaye asiyekuwa na udhu. Hayo mambo matatu, lakini linaongezeka hili la nne kwa mtu mwenye janaba. Matatu yanamhusu, yanawahusu watu wawili, mtu asiyekuwa na udhu na mtu mwenye janaba: kuswali, kutufu na kugusa msahafu na kuubeba. Linaongezeka la nne kwa mtu mwenye janaba, wa qira'atul Qur'an. Mtu mwenye janaba haruhusiwi kusoma Qur'an hata kama kahifadhi. Tofauti na mtu asiyekuwa na udhu ana janaba. Mtu asiyekuwa na udhu akiwa kahifadhi anaweza kusoma, lakini mtu mwenye janaba haruhusiwi kushika msahafu, kuubeba na kusoma hiyo Qur'ani yenyewe vile vile haruhusiwi. Tano, walmukthu fil masjid, mtu asiyekuwa na udhu, mtu mwenye janaba haruhusiwi kukaa msikitini.
Mtu asiyekuwa na udhu anaweza, mtu unaweza ukamtenguka udhu huko msikitini na akakaa, sheria inamruhusu. Lakini mwenye janaba haruhusiwi kukaa msikitini, haruhusiwi kukaa msikitini mtu mwenye janaba. Hayo ni mambo matano ambayo haruhusiwi kufanya mtu mwenye janaba. Matatu yako sawa na mtu asiyekuwa na udhu, kwake yameongezeka mambo mawili: kuisoma Qur'ani na kukaa msikitini. Kwa hiyo hata kama kahifadhi lakini bado ana janaba, haruhusiwi. Ma yahrumu ala alhaidhi wa nufasa, mambo ambayo ni haramu kuyafanya mwanamke mwenye hedhi na nifasi. Mambo matatu ya mwanzo wanafanana. As-sala ni haramu mwanamke mwenye hedhi na nifasi kuswali. Watawafu ni haramu mwanamke mwenye hedhi na nifasi kutufu al-Kaaba. Ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi na nifasi kugusa msahafu na kuubeba. Sawa? Haya, anaungana na mwenye janaba wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'an. Mwanamke mwenye hedhi na nifasi katika madhehebu ya Imam Shafi haruhusiwi kusoma Qur'an hata kama kahifadhi. Walmukthu fil masjid, na kukaa msikitini. Mambo yote matano yaliyoharamishwa kwa mtu mwenye janaba na kwa mwanamke mwenye hedhi yameharamishwa hayo matano, lakini kwa mwanamke mwenye hedhi kuna vitu vinazidi. Namba 6, wasaumu. Mwanamke mwenye hedhi na nifasi haruhusiwi kufunga, lakini mwanaume mwenye janaba au mwanamke mwenye janaba anaruhusiwa kufunga, anaruhusiwa kufunga. Lakini mwanamke huyo huyo akiwa na hedhi au nifasi haruhusiwi kufunga. Jambo la saba, walistimtau bima baina surati warukubati. Sawa, na mwanamke haruhusiwi kisheria istimtau, mume kustarehe naye au kucheza naye, ma baina surati wa rukuba, kati ya kitovu chake na magoti yake. Mwanaume haruhusiwi kugusa hapa katikati kama mwanamke yuko kwenye hedhi au nifasi. Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuambia tufunge nguo ma baina surati wa rukuba, tufunge nguo kati ya kitovu na magoti. Sehemu zingine zote unaruhusiwa kumshika isipokuwa ma baina surati wa rukuba, isipokuwa kati ya kitovu na magoti. Mwanamke akiwa kwenye hedhi na nifasi, hizi sehemu hutakiwi kugusa, danger. Kwa hiyo mambo saba. Asiyekuwa na udhu ana mambo matatu, mwenye janaba ana mambo matano, mwenye hedhi na nifasi ana mambo saba. Matatu ya kwanza yote yanawahusu wote watatu: kuswali, kutufu, kushika msahafu, wote wanahusika. Asiyekuwa na udhu afanye hayo matatu, mwenye janaba hafanyi hayo matatu, na mwenye hedhi na nifasi hawezi kufanya hayo matatu. Linaongezeka kwa mwenye janaba kusoma Qur'ani la nne na kukaa msikitini la tano. Sawa? Na mwenye hedhi na nifasi haya matano yote yanamuhusu, lakini yeye vile vile yanaongezeka mawili: kufunga Na kustarehe na mwanamke mabaina surati wa rukuba. Haya mawili yanaongezeka kwa mwanamke mwenye hedhi na nifasi. Umeelewana jamani?